Yes, hujambo na karibu Off Pitch TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambola, nipo kwa ajili ya kukujuza yale mengi ya kimichezo. Tupo kwenye harakati za usajili, lakini mbali na usajili kuna mengi ambayo yanatokea hasa katika timu hizi Young Africans, Simba Sports Club, Azam na zingine ambazo zinashiriki NBC Premier League. Tunajua na tunayo habari kuihusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kile ambacho wamekiahidi kuhakikisha wanarudisha makali kwenye timu yao, wao wakiamini kwamba kuna baadhi ya watu wanaichezea timu yao, kuna wale ambao wanatoa siri za ndani, lakini pia kuna wale ambao wanatumika. Sasa hawa wote watawajibishwa kwa namna gani? Waliahidi kufanya kisomo ama kusoma albadili kuhakikisha hawa wote wanaacha mara moja kile ambacho wao wanakifanya. Tayari klabu ya Simba walishafanya albadili na wao wanasema kwamba walichinja ngamia. Wao wanaamini kwamba tayari imeanza kufanya kazi kutokana na kile ambacho kinaendelea kati ya mainfluencer dhidi ya viongozi katika kitengo cha habari cha Young Africans. Kutokana na kile ambacho kinaendelea, wao wanaamini kwamba tayari albadili imeanza kufanya kazi, lakini safari hii wamefika mbali na kuamini ya kuwa kile ambacho kinaendelea kwenye timu yao, kwa maana matokeo ambayo wanayapata katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, wanaamini kuna mkono wa mtu ama kuna watu ambao wanahusika kwenye kile ambacho kinaendelea. Sasa hapa wameandika maombi kwenda kwa uongozi wa ngazi ya juu wa Simba hatua mara moja, kwa sababu wao wanaamini kuna namna fulani ambayo imefanyika katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha timu yao inadhoofika na kutofanya vizuri.
Kuchukua
Sasa twende moja kwa moja ni kusomea andiko ambalo wao wameliandika kwenda kwa viongozi wao kuhakikisha wanachukua hatua mara moja. Andiko linasema hivi: sisi tunahisi Young Africans wameuroga ule uwanja wa Benjamin Mkapa ili Simba akicheza asipate matokeo mazuri. Mfano uliokuwa hai ni msimu huu tumecheza mechi 6 pale kwa Mkapa, tumeshinda mchezo mmoja tu dhidi ya Fountain Gate. Tena timu hiyo ilikuwa pungufu, walikuwa na sabu moja tu benchi na hawakuwa na kikosi cha kwanza. Laiti kama angekuwa wamekamilika, sidhani kama tungepata matokeo kwenye mchezo ule. Michezo mingine ambayo ilifuata ni dhidi ya Young Africans katika ngao ya jamii, walipoteza kwa 1-0. Lakini dhidi ya Gaborone United walitoa sare, kitu ambacho si kawaida. Ugenini walipata ushindi wa goli 1. Lakini mchezo mwingine dhidi ya Nsingizini Hotspurs walitoa sare pasipo kufungana, pia si kawaida kwa sababu walipata magoli 3 kule ugenini. Mchezo mwingine dhidi ya Petro de Luanda walipoteza Simba kwa goli 1-0. Na mchezo wa mwisho ni dhidi ya Azam FC, pia walipoteza kwa idadi ya magoli 2-0. Timu kubwa kama Simba sio ya kupata matokeo mabaya kama haya wakiwa kwa Mkapa, tena hasa kwenye vitimu vya hovyo kama Gaborone na Nsingizini Hotspurs. Kama ni wachezaji tunao wachezaji wazuri sana tena, kama ni wachezaji tunao wazuri sana tena, wengi wao wapambanaji mno. Young Africans ndio ambao wanaichezea Simba na hisi lengo lao ni kutaka wao ndo wawe wakubwa nchi kimataifa, na viongozi wa Simba wasipokuwa makini, basi hawa Young Africans watakuja kupindua utawala wa Simba hasa huko kimataifa. Ipo wapi ile kauli ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu? Kwa nini sasa hivi haipo kimatendo? Uwanja wa Benjamin Mkapa tumeuita Lupaso, tanuli la moto machinjioni. Sifa zote hizi zipo wapi leo? Tunakosa magoli ya wazi kabisa, alafu tunafungwa magoli ya ajabu ajabu yasiyoeleweka. Viongozi wa Simba, amkeni, msipo uugua huu uchawi uliowekwa hapo kwa Mkapa na hao Young Africans, basi tusahau mafanikio na ule usemi kwamba atatufunga mara 10 basi huenda ukaja kukamilika. Kwa hiyo viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamepewa hiyo homework waifanyie kazi kile ambacho wao wanadhani ni kweli. Lakini pia wewe shabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba unao nafasi ya wewe pia kutoa mawazo na mtazamo wako kwenye hiki ambacho kinazungumzwa. Unaamini kile ambacho kimesemwa hapa kina tija ama kina haja ama unadhani kina manufaa?
Ama ni maneno tu ambayo yanazungumzwa? Na wewe pia unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini. Lakini hawa Simba wamefanya kisomo, wamesoma albadili, wamefanya aliyofanya, lakini mwisho wamekuja na haya mawazo kuwaomba viongozi wao mawili: moja, wahame uwanja, watafute uwanja mwingine kuchezea mechi za kimataifa kama alivyofanya Singida, Azam pamoja na Young Africans, ama la basi wauangue huo uchawi ambao umeweka hapo, ambao wao wanaamini ni uchawi. Watautoaje? Watafanya vipi? Tunasubiri na tuone nini ambacho kitajibiwa, lakini hii ni taarifa ambayo nimeipata kutoka kwa watu ambao ni mainfluencer, lakini pia wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wameuandikia uongozi, wanahitaji majibu. Lakini wakati wao wanahitaji majibu, na wewe pia unahitaji kupata suluhisho la mabati yenye quality ya hali ya juu, basi ni Bati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mabati ya aina yote. Yapo mabati ya mgongo mpana, yapo mabati ya mgongo mwembamba, yapo yale ya mfano wa vigae pamoja na yale ya matilio ya chenga chenga. Ukiagiza mabati na Bati Quality, misumari na usafiri kwao ni bure kabisa, lakini kuna warranty zaidi ya miaka 10 ya uangalizi. Ukiweka mabati leo yatadumu, atakuja kutumia mpaka mjukuu wako. Jaribu leo ili uamini kile ambacho nakizungumza. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimeendelea kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mbali na hapo, Double G Cleaners, mabingwa kufanya usafi, lakini pia kuuza viwanja kwenye maeneo mbalimbali katika ardhi ya Tanzania. Unataka kufanyiwa usafi ama unahitaji kiwanja, basi waone Double J Cleaners. Lakini pia kama unataka kununua kiwanja nje ya mji, basi hawa watafanya kazi zote mbili, watakuuzia kiwanja, lakini pia watafanya usafi kwa maana kulima na kuhakikisha ardhi inakuwa safi kabisa. Wacheki kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini, ili nayo miongoni mwa wale ambao wamenufaika na Double G Cleaners. Lakini pia kama unahitaji kutangaza biashara yako nasi Off Pitch TV, tucheki kwa namba ya simu ambayo unaiona hapo chini. Kila kitu tunakufanyia sisi, kwa maana biashara kwako wewe, bei utapanga wewe, muda wa kutangaziwa pia utapanga wewe. Kwa hiyo tucheki kwa namba ambayo unaiona hapo chini ili kila kitu kiende sawa. Hii ni Off Pitch TV, mimi ni Yusuf Katalambula, the voice of miracles. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.
Nina wasalimu habarini za jioni. Kwetu ikiwa saa 2 asubuhi. Ukiona mijadala inayoendelea, ninajaribu kuangalia taratibu za mpira duniani na namna timu zinavyofanya na kuwa vizuri. Sijaona timu ili iweze kufanya vizuri ikashindwa kutulia na wachezaji wake zaidi ya miaka miwili mitatu. Vipo vipengele vingi vinavyofanya hata timu isifanye vizuri. Yaani katika miaka 4 hii mpaka tunavyokwenda huu mwingine, timu yetu mapungufu namba 1 ni kuto kutulia na wachezaji. Wachezaji wamekuwa ni watu wa kupita. Viongozi, mashabiki, wanachama, sio mzuri, tumwache. Ameachwa, bado ana mwaka mmoja, ameachwa, anakokwenda anafanya vizuri, arudi tena. Tumeacha wachezaji wengi, tunaendelea kuwaacha wengi. Hilo ni tatizo namba 1 tena kubwa litakalotufanya sisi kutokufanya vizuri, kwa sababu hatuikae na wachezaji wetu wazuri ambao tumewapenda waikae kwanza kwa miaka 2 wazoeane mpaka 3. Lakini angalia timu gani duniani inatoa wachezaji 10 alafu unaingiza wengine 10, unategemea ufanye vizuri, waje wazoeane, unawatoa. Unaleta wengine tena unawatoa 7, unaingiza wengine, tutafanya vizuri wapi? Hilo ni tatizo kubwa tena kubwa sana. Japokuwa uongozi ndio chanzo, kwa sababu ni watu wanaopenda maslahi yao. Uongozi hauko makini, upo kwa ajili ya maslahi. Na tunapoongelea uongozi, yani tusimwache tu Mo.
Ni kweli ana pesa, hata akiacha kuidhamini Simba sio kwamba ndio pesa zake zitakwisha. Hilo watu tunashindwa kuelewa. Wengine wanampiga vita, lakini ni biashara ya uchumi. Yeye hata kama akiacha sio kwamba ndio pesa zake zitaisha ama ndio wengine tutamfikia kiwango cha pesa. Hapana. Tunachopaswa kuwa makini, tunapaswa kuwa na utulivu wa kukubali kudhibiti wachezaji wetu. Hii sema sema huyu sio hivi, huyu sio.